Mmiliki wa zamani wa chumba cha kuhifadhia maiti na mama yake wamehukumiwa kifungo jela huko Colorado nchini Marekani baada ya kupasua mamia ya miili ya watu waliokufa na kuuza sehemu za miili hiyo. Waendesha mashtaka walisema Megan Hess mwenye umri wa miaka 46 na Shirly Koch mwenye umri wa miaka 69 walikata miili ya watu iliyokufa ipatayo 560 na kuuza viungo vya miili hiyo bila idhini kati ya mwaka 2010 na 2018. Taarifa inaeleza kwamba baada ya washtakiwa wote wawili kusomwa mashtaka hayo, walikiri makosa ya ulaghai mapema mwaka huu. Kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa na mahakama nchini humo, Hess alifungwa jela miaka 20 huku Koch akihukumiwa miaka 15 jela. Waendesha mashtaka walisema Hess, ambaye aliendesha biashara ya jumba la mazishi la Sunset Mesa katika mji wa Montrose, alitoza familia hadi US$1,000 ambazo ni sawa na shilingi 200,000 za Kitanzania kwa ajili ya uchomaji maiti ambao haukufanyika na badala yake kuikabidhi miili hiyo kama michongo bila malipo. Kwa upande wa agent maalum wa FBI, Leonard alisema kwamba wanawake hawa wawili waliwadhulumu wahanga wa tukio hili. Aliongeza kuwa badala ya kutoa mwongozo, wanawake hawa wenye pupa walisaliti imani ya mamia ya wahasiriwa na kukata viungo vya wapendwa wao. Kesi hiyo ilichochewa na uchunguzi wa shirika la habari la Reuters na kusababisha FBI kuvamia nyumba hiyo mwaka 2018. Ni kinyume cha sheria nchini Marekani kuuza viungo, lakini uuzaji wa viungo vya miili kwa sasa haudhibitiwi ipasavyo na sheria ya shirikisho la Marekani. Taarifa za waathiriwa waliojawa na hisia zilizotawala kikao cha hukumu iliyotolewa Jumanne, ambapo miongoni mwao alisema kwamba wakati Megan alipoiba moyo wa mama yake alivunja moyo wake kabisa, huku mwingine akidai kuwa amekwenda mahakamani kushuhudia wahusika wakifungwa pingu kutokana na vitendo hivyo. Naye Jaji Christine Arguello amesema kesi hii ni ya kuhuzunisha zaidi ambayo amewahi kukumbana nayo kwenye kazi yake na kutoa amri ya wanawake hao wawili wafungwe gereza mara moja. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z